إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وأجمل في تفصيله وفصل في إجماله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه وكل من سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فإنه لقد فاز المتقون. يقول المولى سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza hatuna budi kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema na fadhila nyingi juu yetu, sambamba na kuzitaka ziada na rahma ziende kwa kiongozi wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kuhusieni bila kujisahau kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi Allah asikukose katika yale aliyokuamrisha na asikuone katika yale aliyokukataza? Kwa mukhtasari, hiyo ndiyo maana ya uchamungu. Ndugu zangu, katika Ijumaa tukufu ya leo, Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rabiul Awwal, au wenyewe wanasema Rabiul Anwar au Rabiul Anwar, mfunguo sita, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni an-ni'matul uzma, neema kubwa. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe katika aya tuliyotangulia nayo atambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtakaa chini muifanyie tathmini neema moja tu katika neema ambazo kwamba Allah amekuneemesha, neema moja tu, namna gani ina faida kwenu nyinyi, basi la tuhsuha, hamuwezi mkazidhibiti zile faida zinazopatikana ndani ya neema kama hiyo. Na Mtume ndiyo neema kubwa, na sisi tutachukua moja katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala liwa ndiyo jahazi la khutba yetu ya leo, nayo ni kutoka katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwenyewe asema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii kazipanga neema tatu kubwa muhimu katika maisha ya mtu. Akasema yeyote ambaye ataingiwa na asubuhi aminan fi sirbihi, ana amani kwa maana pana. Almaqsud ni Muislamu mu'min fi sirbihi, katika kaumu yake, katika jamii anayoishi, yani Muislamu mu'min, lakini muafan fi jasadihi. Jambo la pili, ana afya katika mwili wake, ni mtu mzima, alhamdulillah. Neema ya tatu, indahu qutu yaumihi, lakini amemiliki chakula cha kuweza kula katika siku yake hiyo hiyo moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu mwenye mambo haya matatu akasema, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mfano wake ni kana kwamba amekusanyiwa dunia na yaliyomo, akakabidhiwa yeye kwa mambo matatu tu haya. Na sisi hatutachukua yote, bali tuzungumzie moja tu, an-ni'matu al-afia, neema ya afya. Ndugu zangu, moja katika neema muhimu, neema ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba alayhim salatu wassalam, alayhim ridwanullah, kuiomba afya mara kwa mara. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu asimulia, asema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam apanda juu ya mimbar, kisha akalia Mtume akawaambia masahaba, sallallahu alafia, jamani muombeni Allah afya. Kwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al-yaqini khayran min al-afiya. Mtume akasema kwa sababu hakuna yeyote aliyepewa kitu bora baada ya kupewa imani akawa ni Muislamu, kheri nyingine kubwa inayofuata baada ya hiyo ni afya. Sallallahu al-afia. Ndio utaona kwa umuhimu wa neema kama hii, ndiyo ikapewa kipaumbele katika neema namba moja itakayoulizwa siku ya Kiyama ni neema ya afya, ndio ya kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe asema, inna awwala ma yusalu anhu al-abdu yawma al-qiyamati min an-na'im fayaqulu lahu alam nusahhi laka jasadak. Mtume anasema hakika jambo la mwanzo atakaloulizwa mja siku ya Kiyama katika neema nyingi tulizopewa ni afya. Ataulizwa, hivi hatukukufanya mwili wako ukawa vizuri, ukawa na afya nzuri? Ndio Ibn Abbas kama si Ali ibn Abi Talib katika aya thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, aya hii kwamba kisha mtaulizwa kwa taukid, kwa kutilia mkazo, mtaulizwa siku ya Kiyama nyinyi kuhusu neema. Ibn Abbas anasema an-naimu al-maqsud huna al-afia, neema inayokusudiwa katika aya kama hii ni afya. Utaona namna gani Mola Subhanahu wa Ta'ala ameipa kipaumbele, pamoja na kuwa neema tulizo neemeshwa ni nyingi. Mtume tunajua ni neema kwetu sisi, na ndio mwezi wake huu kazaliwa. Watoto ni neema, mali ni neema, na neema ni nyingi. Lakini neema ya kwanza atakayoulizwa mtu siku ya Kiyama ni namna gani ulitumia wakati wako ulipokuwa vizuri, una afya njema. Ya man ibtalaka Allahu bilfaqri, ndugu yangu ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala kakutahini kwa mtihani wa urofa na ukahisi umekosa kikubwa sana, lakini ndio yule ambaye kwamba likiletwa biliani pale mbele anapiga, hakuna ambacho kwamba tumbo lake halikatai, cha halali chote kinaingia.
Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, kwa sababu kuna ambao Mola subhanahu wa ta'ala, fa in kunta, kama wanavyosema wataalamu, fa in kunta ghaniya almal fa'lamu anna hunaka aghniyau al-amrad. Ukiwa ni tajiri wa mali, yani ukiwa unahisi fulani ni tajiri wa mali, basi jua kuna wengine ni matajiri wa maradhi. Ibtalahumullahu, Allah amewatahini. Kansa yeye, kisukari yeye, sijui figo limefanya vipi yeye, sijui nini yeye. Ni mtihani mkubwa. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tenga muda, alhamdulillah, Allah umeniruzuku afya njema mimi na kushukuru. Toa hata sadaka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya afya aliyokujalia, hasa katika zama tulizonazo. Tutambua nyakati tulizonazo ndugu zangu, maradhi ni biashara, maradhi yamekuwa ni sehemu ya kipato cha watu, yatengenezwa na yamekuwa ni mengi. Tumetoka kwenye mtihani wa korona si muda mrefu, sasa hivi mwatambua nyinyi, vyombo vya habari vyaeleza kuna jipya na kubwa zaidi, mpox, balaa zito, mtihani mkubwa, ukikupata haifahamiki namna gani itatatuliwa. Lakini sisi Mola subhanahu wa ta'ala aliyotujalia afya akatunyima neema ya mali, ni malalamiko makubwa ambayo kwamba tunayapeleka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, elezea neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ulionayo kabla ya kuanza kupekua ile ambayo kwamba hauna. Angalia Al-Abbas, ambi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku moja amwendea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, allimni shay'an as'aluhu Allah. Amwambia, ewe Mtume wa Allah, nifundishe kitu mimi ambacho nitamuomba Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia ami yake Al-Abbas, is'alillaha al-afiya, muombe Allah afya. Al-Abbas anasema famakathtu ayyaman, nikaondoka kisha nikakaa masiku mengi sana, nikarejea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, pengine ameshasahau, nikamuuliza ya Rasulullah, allimni shay'an as'aluhu Allah, ewe Mtume wa Allah, naomba unifundishe jambo ambalo nitamuomba mimi Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, ya Al-Abbas, ya amma Rasulillah, is'alillah al-afiya. Amwambia, ewe Abbasi, wewe ewe ami wa Mtume, muombe Allah afya. Kwa nini? Kwa sababu tutambua ndugu zangu, Mtume amekwisha toa mafunzo, hakuna kitu bora baada ya Uislamu, hakuna neema nyingine kubwa ambayo mtu ataruzukiwa isipokuwa ni neema ya afya. Ndiyo katika hadithi na yale mazungumzo ambayo kwamba tumekuwa tukiyasikia kwa wasomi, wale watu wawili waliokuwa wakitembea wakiona neema mbalimbali walizoruzukiwa watu, majumba mazuri, watu magari ya kifahari, kila mmoja aona namna gani watu wameruzukiwa. Mmoja katika hawa akamwambia ndugu yake, ya akhi, aina nahnu hina qismatil arzaq, hivi sisi tulikuwa wapi wakati riziki zinagawiwa? Maana sisi hatuna fungu. Angalia namna neema watu walivyojaliwa, kisha sisi ni pangu pakavu. Huyu bwana akataka amfundishe kwa vitendo, akamchukua ndugu yake mkono, akampeleka mpaka hospitali, kampeleka hodi hii, kamuhamisha, kampeleka hodi ile, kamleta mpaka kwenye hodi nyingine. Wakiwatazama utaona kuna watu maututi, watu wenye hali mbalimbali, wengine kupumua hawawezi isipokuwa kwa msaada wa mashine, wengine wamekaa kwenye viti wakisukumwa, wengine miguu imening'inizwa, hali ni mbaya, wengine wakiingizwa katika vyumba vya dharura, hali tofauti tofauti. Kisha akamgeukia ndugu yake akamwambia, ya akhi, wa aina nahnu hina qismatil amrad, ndugu yangu ulikuwa hivi na sisi tulikuwa wapi wakati maradhi haya yanatawanywa? Tulikuwa wapi sisi? Fasalillah alafiya washkuruhu bihadhihi an-ni'mati al'azima, Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala neema ya afya, na hii ndiyo neema kubwa ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala huwaruzuku waja wake. Lakini tufanye nini ili kwa namna moja ama nyingine tuweze kuilinda neema ya afya, mbali na maelekezo ya madaktari ambayo tunapewa, lakini kipi kama sisi Waislamu inatakiwa tukishike kweli kweli? Jambo la kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Hii ni ahadi Mola amesema, amekwisha tangaza Mola wenu, ikiwa mtamshukuru basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile mlichomshukuru nyinyi atakuzidishieni. Ukimshukuru kwa neema ya afya, Mola subhanahu wa ta'ala ataidumisha afya yako. Jambo la kwanza ni kumshukuru. Jambo la pili, ndugu zangu, ni kuwasaidia wagonjwa. Kuwasaidia wagonjwa. Unamwona mtu hali yake ni tete, anaumwa na hana namna ya kuyafikia matibabu, una nafasi msaidie. Hii ni moja katika njia ya kuilinda na wewe afya yako. Lakini jambo la tatu ni kuwatembelea wagonjwa mahospitalini. Mina sunnati almahjura fi ayamina hadhihi, moja katika sunna iliyohamwa katika masiku yetu haya ndugu zangu ni kuwatembelea wagonjwa. Tuwatembelee wagonjwa. Kwa kufanya hivyo, kwanza unakwenda kupata mafunzo, unakwenda kupata mazingatio, unakwenda kujua umuhimu wa afya ulionayo. Jambo la mwisho ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutudumisha na kutuneemesha katika afya. Haya mambo manne, yaweza kuwepo mengine, lakini haya hemu yashike udumu nayo katika maisha haya, iwe ni sehemu ya kutunza na kuiheshimu afya yako. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah al-ali al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allahumma anta as-salam wa minka as-salam. السلام فحينا ربنا بالسلام والخير وتبارك وتعالى محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa innahu laqad faza almuttaqun. Wa la tansaw salata ala man salla alayhi arrahman, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wa'fu anna waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ashfina washfi mardana wa'afina wa'afi mubtalana. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati innaka qaribun mujibud da'wati ya qadi al hajati. Allahumma ansur ikhwanana al mujahidina fi Palestine. Allahumma ansur ikhwanana al mustad'afina fi kulli makan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina min adhabin nar rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salah rahimakum.